الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 10 min shahri llahi al-Muharram mwaka 1442، katika darsa ya kitabu Aqidat at-Tauhid al-Allama Salih al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala, tulifikia al-bab al-khamis al-fasl al-thalith في مشروعية الصلاة والسلام على الرسول صلى الله عليه وسلم. أمري يكون تكي صلاة سلام متوم محمد صلى الله عليه وسلم. قال: من حقه الذي شرع الله له على أمته أن يصلوا ويسلموا عليه. Katika haki ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemteremshia mtume wake kuwa ni sheria, imma amri ya uwajibu au amri ya kupendekezwa juu ya umma wake kumtakia sala na salamu mtume wake sallallahu alayhi wasallam. فقد قال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. حقيقة الله سبحانه وتعالى na malaika wake ni wenye kumtakia sala mtume. Enyi mlioamini, basi mtakieni sala na salamu, yani wamtakie sala na salamu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, wamsalimu kusalimu. Nini maana ya Allah subhanahu wa ta'ala kumsalia mtume na malaika kumsalia mtume na sisi wanadamu kumsalia mtume sallam? Qala waqad warada anna ma'na salati Allah ta'ala alayhi thana'uhu alayhi 'inda al-malaika. Nipokelewa kuwa maana ya Allah kumtakia sala mtume wake sallallahu alayhi wasallam ni kule Allah subhanahu wa ta'ala kumsifu mtume wake sallallahu alaihi wasallam mbele ya malaika wake. Wa salatu almalaika ad-du'a, na swala ya malaika kumsalia mtume sallam ni kumwombea dua. Wa salatu aladamiyin alistighfar, na swala ya wanadamu katika umma wake ukimtakia swala ni kumwombea istighfar. Kwa ile swala unamwombea ni istighfar. Hapa hakuna maulidi wala yatima iliyotajwa. Yani hii aya haihusiani la min qarib wala min ba'id na bid'a ya maulidi. So hawa watu wa maulidi wakiambiwa mna dalili gani katika uzushi mnaozua, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna, Hii aya ilishuka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wakaipokea kutoka kwa Mtume sallam, hawakuelewa kuwa maana yake maulidi. Leo waja watu baadaye, baada ya qurun, tena baada ya kuwa washazua, hawajui dalili nini. Walivyotakwa na watu wa sunna kuwa haya sasa tupeni dalili, sasa watafuta kokote, bora bandika tu, labda hii inaweza kuwa dalili, labda hii inaweza kuwa dalili. Na hii ndiyo shida ya mtu kufuata qaida ya i'taqid thumma istadil. Mwanzo aitakidi kisha ndiyo atafuta dalili. Na usawa mwanzo istadil thumma i'taqid, mwanzo tafuta dalili, ukiona dalili ndio lile jambo waliitakidi. Kiingereza kwa lugha ambayo yaeleweka pengine kwa baadhi ya watu, watu wa bid'a, qaida wanaoifuata ni shoot then aim. Mwanzo piga risasi kisha ndo upime. Umeelewa? Sawa sawa ni aim then shoot. Pima mwanzo kisha ndio upige. Oh, kisha piga, kiambiwa haya mnyama yule pale, risasi zishaisha, sasa ndio yapima. Sasa nitafanyaje sasa? Ulikuwa tangu mwanzo upime kisha ndio upige. Lakini wao mwanzo wafanya uzushi wao, kisha wakishazua ndio watafuta dalili sasa. Na hakuna sasa hiyo dalili, sababu lau kama ingelikuwepo hiyo dalili, wa kwanza ambaye angelisherehekea mazazi yake nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sema basi masahaba, tabi'in, atba'u tabi'in, wote hawa ili jambo hawakuliona. Na kali ya kushangaza zaidi, nimemsikia mmoja, sababu kila mwaka wakati wa maulidi wa kuna shubha mpya ya zuka, sababu jamaa utafuta kila namna. Mwaka jana wakatoa kuwa al-Imam al-Bukhari mwenyewe ansherekea maulidi na al-Imam Muslim, bali watu wa vitabu sita wale ummahati sita wote wamesherehekea maulidi. Wallahi kama kuna uongo ulio na mbawa, uongo mkubwa sana ndi huu, kwa sababu walifariki hawa maimamu wa sita haijazuliwa maulidi. Wakifa hawa maimamu wa sita bado haijazuliwa maulidi. Kwa waliondoka duniani hawakujua kitu chaitwa maulidi. Wacha wao, aima wote waliopokelea hadithi kuanzia hawa ashabu al-kutub sita na wale aimmatul hadith mpaka kwa Mtume sallam. Bimaana al-Imam Abu Daud kwa mfano akisema hadathani fulan, huyo fulani kwenda juu. Na al-Imam al-Bukhari akisema hadathani fulan, amenihadithia mimi fulani, kisha fulani akamtaja fulani mpaka kwa Mtume sallam. Hawa aimmatul hadith, wapokezi wa hadith, hakuna hata mmoja ameona maulidi. Kwa wewe ukipinga maulidi ni kuwa umefuata madhehebu ya aimmatul hadith qatiba. Hakuna hata mmoja katika wapokezi wa hadith mmoja ameiona hii maulidi katika hawa, kuanzia hawa aimma waliokusanya ahadith katika vitabu hivi ambavyo vyaitwa leo ni ummahat sit, na mashekhe wao waliowapokelea kutoka kwao hadithi na walio juu yao mpaka kwa Mtume sallam, hakuna hata mmoja aliyewahi kukutana na kitu chaitwa maulidi, hawakuona. Kwa hii aya si dalili ya maulidi, wala hakuna aya dalili ya maulidi, wala hakuna hadithi dalili ya maulidi, wala hakuna kauli ya sahaba yoyote dalili ya maulidi. Hakuna kabisa kabisa. Hii ndiyo maana ya inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
وقد أخبر الله سبحانه في هذه الآية عن منزلة عبده ونبيه عنده في الملأ الأعلى بأنه يثني عليه عند الملائكة المقربين. Na katika hii aya Allah subhanahu wa ta'ala atupa habari ya cheo kikubwa cha mtume wake sallallahu alaihi wasallam mbele yake, kuwa amsifu mbele ya viumbe watukufu ambao ni malaika wake. Wa anna almalaikata tusalli alayhi, na kuwa malaika ni wenye kumsalia mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma amara ta'ala ahla al'alam as-sufli bis-salati wat-taslim alayhi, kisha Allah akawaamrisha watu wa ulimwengu wa chini katika hii dunia kumtakia sala na salamu mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Liyajtami'a ath-thana'u alayhi min ahli al-'alam al-'ulwi was-sufli, ili ikusanyike kule kumsifu mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wale viumbe au malaika ambao wako mbinguni na viumbe wa ardhini ambao ni wanadamu. Wa maana wasallimu taslima ay hayyuhu bitahiyati alislam, msalimieni kwa maamkuzi ya Kiislamu. Fa idha salla ala an-nabi sallam, kimsalia mtume sallam, falyajma' baina as-salati wat-taslim, akusanye baina sala na salamu. Fala yaktasir ala ahadihima, kwa mtu asisimamie katika moja katika haya mawili. Fala yaqulu mathalan, asiseme sallallahu alayhi faqat, wala yaqulu alayhi salam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hivyo asema alayhi salam faqat, la, alayhi salatu wassalam, zote mbili wachanganye. Lianna Allah ta'ala amara bihima jami'a, sababu Allah ameamrisha vyote viwili, sallu alayhi wa sallimu taslima. وتشرع الصلاة عليه صلى الله عليه وسلم في مواطن يتأكد طلبها فيها، إما وجوبا وإما استحبابا مؤكدا. Na tumeamrishwa sisi kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sehemu ambazo imetiliwa mkazo sana kumswalia Mtume sallam, imma kwa uwajibu na imma kwa kupendekezwa kuliko kukokotezwa na kutiliwa mkazo. وذكر ابن القيم رحمه الله في كتابه جلاء الأفهام في الصلاة والسلام على خير الأنام. الإمام ابن القيم رحمه الله ametaja katika kitabu chake hiki, kitabu kizima mujallad mzima, wazungumzia kuhusu yale yanayofungamana na kumtakia sala na salamu mbora wa viumbe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha kitabu hiki ambacho hakuna mfano wake katika mlango huu, aambiwa Ibn Taymiyyah na Ibn Qayyim hawampendi mtume. Si mfahamu wale wanaonyeshwa vidole na makhurafi waambia hawampendi mtume, ndio ameandika kitabu ambacho hakuna mfano wake katika kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Jalaul Afham. Hakuna khurafi aliandika mfano wa kitabu kama hiki, bali wakiandika wao waandika swala walizozitunga wao, sio zile ambazo wamefundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, walizozitunga wao. Na wengi utaona wa promote zile adhiya na adhkar walizozitunga wao. Kila tariqa wana njia yao, tariqa hii na njia yake, tariqa hii na njia yake, tariqa hii na njia yake. Wana mfumo wao wa adhkar tofauti na wengine. Wakati Mtume sallama hakuacha katika adhkar tunazozihitajia sisi isipokuwa ametufundisha. Watu wakawacha za Mtume sallam wakafuata za watu. Kwa tariqatu al-alawiyya wanayao, tariqatu shadhiliyya wanayao, الطريقة kadha wanayao, al-qadiriyya wanayao. Wana makundi mengi ya masufi, mengi sana.
Kila mmoja ajitaka yeye ndiyo ufiki kwa Mola wako mpaka upitie kwake, uwe muridi wake ndio ufiki kwa Mola wako. Wakafundisha watu mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam hawakufundisha huu umma. Kwa hivyo Ibn Qayyim dhakara Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala fi kitabi Jala' al-Afham 41 mawqina, ametaja sehemu 41 ambazo sheria imeimiza kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Badaaha biqawlihi, akaanza katika kutaja zile sehemu kwa kusema al-mawtinu al-awwal wa huwa ahammuha wa akaduha, sehemu ya kwanza ambayo ndiyo muhimu zaidi na iliyotiliwa mkazo zaidi, fi salati fi akhir at-tashahhud, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tashahhud, kwenye swala tashahhud ile ya mwisho kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. وقد أجمع المسلمون على مشروعيته واختلفوا في وجوبه فيها. Na kwa ijma' ya Waislamu kuwa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo lililoamrishwa katika sala kwenye tashahudi ya mwisho. Wakakhtalifiana kuwa ni wajib au ni mustahab. Wengine wakaenda kuwa ni wajib na ndiyo kauli yenye nguvu, na wengine wakaenda katika istihbab, sema ya pendekezo. Thumma dhakara min almawatin akhir alqunut, katika sehemu pia ambazo aswaliwa Mtume sallam akataja mwisho wa kunuti kwenye witri, anapoomba mtu dua ya kunut mwisho mswalia Mtume sallam. Wa fil khutabi, na katika khutba, ka khutbati aljumua, kama vile khutba ya Ijumaa. Na si lazima eti imamu ahusishe pale mali wa usalli wa usallim, la, akisema hadithi tuqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tayari hapa shamswalia Mtume sallam. Si lazima ahusishe mahali, yani kutaja swala ya Mtume sallam, isipokuwa ikiwa mtu yazungumza hazungumzi hadithi za Mtume sallam wala atoi aya. Wako watu hapa, hata hapa kwetu wako khutba nzima azungumza story tu, alafu mwisho wa usalli wa usallim ala nabina Muhammad, hakuna hadithi iliyotajwa, hakuna aya pengine tu, na aya ikitajwa itatajwa mwisho na pengine aya itakayotajwa inna Allah malaikatahu yusalluna ala nabi, ndio aya itatajwa. Ama maudhu aliyozungumza, aweza zungumza mtu maudhu yote, ana maneno mengi ya kuzungumza, hakuna aya wala hadithi pale ndani. Na sisi tuambiwa katika Qur'an, fas'au ila dhikrillah wadharul bay'. Kwa khutba ya Jumaa takana iwe ni utaji wa Allah, qala Allah qala rasuluhu. Lakini maa alasaf khutba zimekuwa leo nusu saa nzima, watamani kusikia hadithi ya maaya ikitajwa pale, basi itatajwa mwisho kama istishhadi, yani yale mazungumzo mengi, ikiwa itatajwa basi, na kama hatutaja itambidi pale mwisho mswalie Mtume sana. والعيدين والاستسقاء كذلك خطبة عيد mbili istisqاء. وعند إجابة المؤذن unapomjibu yule mwenye kuadhini akimaliza wa mwanzo wa mswalia Mtume sallam, kisha ndio Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma, lakini mwanzo wa mswalia Mtume sallam. Wa inda ad-du'a, na wakati waomba dua, na inaopendekezwa zaidi ni kumswalia Mtume sallam baada ya kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala, wamswalia Mtume sallam, na katikati ya dua umswalia Mtume sallam, na mwisho wa dua umswalie Mtume sallam. Hii ndiyo zaidi dua kama hii itakubaliwa, na tumezungumza tulipokuwa tuzungumzia ahkam ad-du'a. Wa inda dukhuli almasjid, na mtu anapoingia msikitini, dhikri ya kuingia msikitini, wal khuruji minhu, na anapotoka. Wa inda dhikrihi sallallahu alayhi wasallam, na pale anapotajwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam, al-bakhilu man dhukirtu indahu falam yusalli alayya, bakhili ni yule ambaye mimi nimetajwa mbele yake kisha asiniswalie. Asikia Mtume sallallahu alayhi wasallam atajwa kisha hamswalii Mtume sallallahu alayhi wasallam. وعند ذكره صلى الله عليه وسلم ثم ذكر رحمه الله تعالى الثمرات الحاصلة من الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. Kisha Ibn Qayyim akataja matunda yanayopatikana Katika kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fadhakara fiha 40 faida, akataja faida 40 zinazopatikana katika kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni ibada adhimu sana, si maulidi. Kila wakati yatakikana Muislamu ukikaa watembea, umekaa huna shughuli ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kithirisha kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fanya katika adhkari zako pia kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumswalia sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika watu wanaomswalia sana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ahlus sunna. Angalia katika vikao vya ilmu atajwa mara ngapi Mtume kisha sema sallallahu alaihi wasallam. Ukihudhuria katika vikao vya ilmu mara ngapi ataswaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sasa hivi sisi kutoka tuanze kukaa hapa katika kikao hiki, mara ngapi tumemtaja Mtume sallam na kumswalia alayhi salatu wassalam? Minha, miongoni mwa zile sehemu au zile thamarat faida zinazopatikana, imtithalu amri Allah subhanahu wa ta'ala bidhalika, kutekeleza amri ya Allah ya kumswalia Mtume sallam na kumtakia salamu. Katika aya tuliyosoma, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. ومنها حصول 10 صلوات من الله على المصلي مرة. Na katika faida zinazopatikana, Allah subhanahu wa ta'ala hukuswalia wewe mara 10 ukimswalia mara moja Mtume sallam. Ukimswalia Mtume sallam mara moja, Allah subhanahu wa ta'ala akuswalia wewe mara 10. Na hii ni fadhila kubwa sana hiyo ndani. ومنها رجاء إجابة الدعاء إذا قدمها أمامه. Na pia matarajio makubwa ya kukubaliwa dua ya yule anayemswalia Mtume sallam kabla ya kuomba dua, baada ya kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili Mtume sallam alilitaja yule bwana aliyekuwa akiomba dua kabla ya kumswalia Mtume sallam, ajila hadha, amefanya haraka huyu. Kisha akamfundisha, ukiomba dua mwanzo msifu Allah subhanahu wa ta'ala, kisha uniswalie mimi, kisha omba dua. Dua yako itakubaliwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. ومنها أنها سبب لشفاعته صلى الله عليه وسلم إذا قرنها بسؤال الوسيلة له صلى الله عليه وسلم. Katika faida ni sababu ya kupata shafaa ya Mtume صلى الله عليه وسلم ikiwa utaunganisha na kumwombea wasila. Hii ni baada ya nini? Adhana. Baada ya kuadhini yule muadhin ukaanza kumswalia Mtume sallallahu Allahumma salli ala Muhammad wa ala mpaka mwisho. Na bora salatu al-Ibrahimiyya unapoimaliza Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tamma mpaka mwisho. Mtume sallama ataja katika matunda yake kuwa mtu kama huyo halat lahu shafaati, ataipata shafaa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa minha annaha sababun li ghufrani adh-dhunub, pia ni sababu ya mtu kusamehewa madhambi yake. Wa minha annaha sababun liradd an-nabi sallallahu alayhi wasallam ala al-musalli wal-musallim alayhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam kule aliko Allah amemwakilishia malaika ambao wambebea salamu kutoka kwa umma wake, wambebea zile swala na salamu na kumfikishia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Inna lillahi malaika sayahin, wale malaika wazunguka katika huu ulimwengu. Allah amewaweka hawa malaika, kazi yao ni hiyo special. Kazi yao nini? Anapomtakia sala na salamu yoyote katika umma wake, wamwambia Mtume sallama, hadha fulan ibnu fulan yusallimu alayk, huu ni fulan ibnu fulan akusalimia ya Rasulullah. Sasa hivi ukimswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kule aliko Mtume sallam, malaika wambebea ile salamu yako na sala yako na kumfikishia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatuna haja sisi ya kumwambia mtu ukifika Madina bwana msalimie Mtume. Kwa hapa hapa. Na ndio yule bwana akaambiwa na Zainul Abidin, ma anta wa man bil Andalus illa sawa, wewe na yule aliyoko Andalus Spain kule. Mwambia bwana mmoja yuko pale Madina, wewe na aliyoko Spain nyote mko sawa. Bimaana wewe ukimsalimia Mtume salama hapa Mombasa, Na mwingine yuko Masjid an-Nabawi hajafika pale kwenye kaburi kumpa salamu kwa mfano, wewe zako zitafika mbele kuliko yeye. Sio mafahamu? Hii ni katika fadhila kubwa Allah alizompa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Sala yafika. Kwa hakuna haja ya kusema msalimie mtume sallam. Kwa hapa hapo ukimsalimia mtume sallam, Allah ameweka malaika kazi yao kufikisha hizo salamu na zafika kwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa maneno ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فصلوات الله وسلامه على هذا النبي الكريم إلى يوم القيامة. Sala na salamu zimshukie mtume wetu mtukufu sallallahu alaihi wasallam. Ibn Qayyim ametaja faida nyingi sana katika kumtakia sala na salamu mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Faakthiru min as-salati was-salami alayhi, kithirisheni kumsalia sana mtume. Bali katika mambo ya faida alizozitaja Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi, kiona hata katika dhiki uliyokuwa nayo Allah subhanahu wa ta'ala hukupa faraja kwa kukithirisha kumsalia mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mtu akithirishe wakati wote anapopata faragha, pengine umekwenda katika muamala fulani katika ofisi, wangoja nje, salli ala nabi sallallahu alaihi wasallam, mtaje Allah subhanahu wa ta'ala, fanya adhkar, msalie mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiwa watembea, unaweza kumwona mtu yatembea peke yake amefunga mdomo mpaka yuwafika, fanya adhkar. Wapata hasara gani ya kumsalia mtume sallam, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ukiwa watembea peke yako? Na pengine mtu ana masafa marefu, usiwache akaenda hivi bure bure. Wallahu almusta'an. الفصل الرابع في فضل أهل البيت وما يجب لهم من غير جفاء ولا غلو. Hayo tutakuja kuyazungumzia kesho insha Allah ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.